Leo rais ametoa maoni yake na amefuta CS wote kwa cabinet. Tuko na watu wawili hapa kutoka Bondeni Biashara Ward TV. Tunataka tusikie maoni yako. Kwanza unaanza na jina yako alafu unatuambia maoni yako.
Leo nimefurahi sana kusikia hizo story. Kwa jina naitwa Peter Ogelo, naishi hapa mtaa wa Bondeni. Tuna furaha sana Ruto kutoa dukuduku, mauchafu, yani madoadoa zile chafu anaondoa, yani ndio kusafisha, anasafisha. Sasa bado zingine kidogo tu, kidogo tu, kidogo kama Musalia. Musalia ni nini anafanya pale? Kiti yake ni gani pale? Pale hakuna kiti ya Musalia kwa ile hiyo nini hiyo cabinet. Tunafurahi sana na tunaomba uendelee kufanya hivyo hivyo Kenya, at least sisi wenye tuko chini hivi tutakuwa sawa, hata tutakuja toshana na wewe.
Na labda mzee kidogo utuelezee wewe maoni yako ni yapi katika kufutwa kwa mawaziri katika hii kabineti ya Kenya. Wewe labda una maoni gani kuhusu hii njia ambayo rais amechukua?
Okay, kitu ya kwanza, mi ni mkazi wa Bondeni, naitwa Benson Kioru Mwangi na ni mkazi wa Bondeni, mzaliwa wa Bondeni. Kitu ya kwanza, rais amefanya kitu ya maana sana. Hawa vijana wamekuja na moto isiyo ya kawaida. Kwanza mahali pamebaki, rais ulichaguliwa na mkiwa na Gachagua, Musalia Mudavadi. Tafadhali, hawa vijana bado wanalia Musalia Mudavadi.
Waende.
Haya, iko mahali ingine rais, tena nitakuja kwako nikuulize kama mzee na kama umekubali kusikia mwito wa hawa vijana. Minister wa michezo si akuwe amecheza michezo, minister wa barabara si apewe barabara atengeneze, mambo yote itakuwa sawa. Na nikiwa mkazi wa Bondeni tena narudia hivi, ulituahidi mama mboga atapanda juu. Mama mboga saa hii ndio anazidi kufinywa, amefika chini, hana mbele wala nyuma. Alafu rais, nikuulize, wale watu walibomolewa huko kunaitwa Nairobi huko, sasa hii wanakaa kwa makanisa, haki ya Mungu hawana kwa kwenda wala kwa ku. Rais, unataka hao watu walilie nini? Hata burangeti hawana, chakula hawana. Wafikirie kama wewe ni rais na tulikuchagua mzee, chukua mkondo yako. Hao vijana sahii hawako kucheza. Sahii sikia manchi jirani zimeanza hii, na ni sisi wa Kenya tulianza. Tafadhali badilika mzee, na ukibadilika mambo yote itakuwa ni sawa. Asanteni sana.
You are watching Biashara Ward TV.